Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatia story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Na baada tu ya kifo cha Bishop Allan Kiuna ambaye pia ni wa JCC Ministry hapa nchini Kenya, ambaye pia anajulikana sana, vitu mingi tu watu wameweza kuongea vitu mingi ambazo pia zingine ni mzuri, zingine ni mbaya, lakini tu wengine wameweza kuexpose vitu ambavyo pia watu wengi sana wako wanajua tu baada ya kifo chake ambacho pia kiliweza kuwakuta wafuasi wake ambao pia wameweza kusema kwamba wameweza kuwauma zaidi. Kumbuke tu pale katika mtandao wa Twitter Wakenya, baadhi tu ya Wakenya wameweza kuendelea kutoa maoni yao kuhusiana tu na issue nzima ya maisha yake na pia tu ministry ambao pia alikuwa anaendeleza. Wengine tu wakisema labda alikuwa anafanya vile ama alikuwa anaendesha ministry kwa sababu ya hela ama alikuwa anataka hela nyingi zaidi kuhusiana tu na issue nzima ya kuendeleza kazi yake ambayo pia alikuwa anaifanya katika kanisa lake. Kumbuke tu hizo ni maoni ya baadhi tu ya maoni ya Wakenya ambao walikuwa wanatoa pale katika mitandao za kijamii, wengine wakisema kwamba angefaa kuitwa bishop kwa sababu vitu ambavyo pia alikuwa anavifanya sio vya bishop kabisa. Ukumbuke tu sio maoni yangu, ni baadhi tu ya maoni ambao wameweza kutoa pale katika mitandao za kijamii, na wengine tu wakisema kwamba basi wangemwambia tu akiwa hai kuliko kungoja basi ameweza kufariki kisha watu wanaanza kuongea vibaya kuweza kumuhusu, na ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Ukumbuke tu kama jinsi watu wengi wanafahamu kwamba Allan Kiuna aliweza kutumia milioni 400 kuweza kutibu tu ugonjwa wake ambao pia ulikuwa umemsumbua kwa siku mingi wa kansa, lakini kwa bahati mbaya ni kana kwamba hakuweza kupona na akaweza kufariki dunia hivi tu majuzi, na taarifa ambayo pia iliweza kutolewa na mke wake Reverend Kathy Kiuna na kuweza kupost pale katika mitandao za kijamii. Kumbuke tu ni story mingi ambazo pia zinaendelea tu kujitokeza pale katika mitandao za kijamii wakimwongelelea tu kuhusu maisha yake, na pia watu wengi sana ambao pia waliweza kumjua, wengine wakisema kwamba alikuwa na brainwash watu, lakini hatuwezi kudhibitisha hilo. Kumbuke tu ni maoni tu ya watu ambao pia wanaendelea kutoa pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na maisha ya Allan Kiuna. Sisi tunasema tu pole kwa familia kwa kuweza kumpoteza pastor ama bishop ambaye pia alikuwa anajulikana sana tu hapa nchini Kenya. Kumbuka sina bado tu story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube.